Nikukaribisha sana katika kipindi hiki pendwa ambacho tunaendelea kuangalia asili ya Krismasi na Pasaka. Ikiwa hii ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza kuona namna gani ambavyo Krismasi ambavyo inadaiwa kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba kwenye Biblia haipatikani, lakini pia na Pasaka tuliangalia vizuri namna gani ambavyo Pasaka, maelekezo ya Pasaka hayapaswi afanyike vile ambavyo wengi siku hizi wamekuwa wakiyafanya, na hivyo tukaona kwamba Ezekieli anatuambia kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanamlia Tamzi, na tukaona Tamzi hasa manake ni Mungu jua, hasa manake ni jua, na tukaona namna gani ambavyo alikuwa anaabudiwa kipindi hicho. Lakini pia tukaona kwamba sasa mwanzilishi wa ibada hizi hasa ni mtu mmoja ambaye anaitwa Nimrodi. Nimrodi ambaye anapatikana katika kitabu cha Mwanzo na ile sura ya na tuliangalia kitabu cha Mwanzo, tukaona kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 10 ndipo ambapo Nimrodi anapatikana. Huyu ndiye ambaye tukaona kwamba alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Semiramis. Huyu ndiye ambaye alikuwa anaaminika sana kama ni mtu mkubwa sana mwenye akili kubwa na ambaye alikuwa anatatua matatizo ya watu. Hata baada ya kufa watu waliendelea kumwabudu na walikuwa wanaita hizo ibada kama Easter ambazo leo zinaitwa Pasaka. Karibisha tunapoendelea kutafakari na kuona ukweli huu halisi, ukweli huu koje? Je, asili ya Pasaka ni nini na Krismasi ni nini? Leo tutaenda kuanza na sehemu ambayo inasema jinsi ibada ilivyozinduliwa. Ibada ilizinduliwaje? Tuombe tunapoendelea. Baba yetu wa mbinguni, umetufikisha tena siku ya leo salama. Napenda kutafakari na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, utuongoze na utubariki. Neno lako ambalo limenenwa likaweza kutubadilisha maisha yetu. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Sikiliza mpendwa, huyo mke wa Nimrod ambaye alikuwa anaitwa Semiramis, mama huyo alikuwa amepata ujauzito ndani ya hekalu waliokuwa wanaabudia, hekalu la upagani ambao walikuwa nalo kipindi kile, baada ya kufanya uzinzi pamoja na makuhani waliokuwa wakihudumu ndani ya hekalu hilo, ambalo watu hao waliendelea kusali na kutoa sadaka zao. Kwa alipata mimba, na hivyo hii mimba wakati fulani ikaweza kumletea shida, kwa sababu wakati wa sikukuu waliona mama huyo akiwa mjamzito, wakajiuliza amepata wapi mimba wakati hana mume, na hivyo wakapanga kumuua na ili wachague mama mwingine aweze kuwa sehemu ya Mungu mke. Na hivyo mama yule alipopewa muda wa kujitetea alisimama na kusema, nimepewa ujauzito na Mungu wenu Nimrodi au jua. Yule pale anawaona, yaani akawatazamisha pale, watazamisha pale kwa jua ambalo linachomoza, watazamisha juu. Na hivyo watu wakaogopa na kutetemeka sana. Na hivyo wakashangaa kuwa kumbe Nimrod bado yu hai na alikuwa anawaona. Na hapo ndipo walipomteua rasmi kuwa mama yule awe Mungu mke au goddess, au Mungu mke au goddess. Kwa sasa anawasiliana na Mungu wao Nimrodi, wakamwita Malkia wa mbinguni. Napoangalia vizuri Yeremia 7:18, kipindi kilichopita tulisoma vizuri. Sikiliza ndugu yangu, kwa lugha ya Kiakadian au Kisumeria jua linaitwa Tamzi, yaani jua lile lililompa mimba mke wa Nimrodi. Mtoto alipozaliwa wakamwita jua, ambapo sasa kwa lugha yao ni Tamzi. Kitoto hicho Tamzi kilichozaliwa kwa mimba ya zinaa kilikuwa kikawa kijana na baadaye kikafa. Walipokuwa wanakizika walisema kinakwenda kwa baba yake Mungu jua ambaye ni Nimrod. Kwa hiyo ibada ile ndipo ilipopamba moto. Ile nyota ya Venus kabla haijatokeza wameshaamka wanafanya ibada hiyo ya kipagani. Na jua likichomoza wanaamini tayari wameshajibiwa na Mungu wao jua. Mambo yakaendelea kupamba moto baada ya mama huyo kufariki, naye Waliendelea na ibada hiyo, ibada ambayo imetunzwa kwenye kumbukumbu mpaka leo hii, na ibada ambayo Mungu anavita nayo sana. Ndio maana pale Ezekieli tumeona Mungu analia kweli, anasema wanawake wanamlia Tamzi. Sasa sikiliza, katika encyclopedia za maandishi ya kale zilizoandikwa na akina Benedictus, utampata unapomtafuta hata mtandaoni utaweza kumpata, ambao hawa mmojawapo wa Wagiriki wasomi wa anga na wajuzi wa hali ya juu walieleza wazi kama Biblia inavyosema katika Ezekieli 8:16 kuwa walikuwa wakiabudu jua, yani sun worship, siku kamili ya kumwabudu Tamzi au Mungu jua, na mpaka leo ipo na inaitwa Sunday. Sikiliza, inaitwa Sunday, Sunday yani siku ya jua, na imetumbukizwa katika dini na imeendelea kila kizazi, na mama huyo anaendelea kuabudiwa kila kizazi, eti ndiye aliyewezesha kupatikana kwa Mungu wao Tamzi. Kwa hiyo ibada yote imechanganywa humo ndani. Kwa hiyo ibada hii mara nyingi imekuwa ikifanyika, picha nyuma imekuwa ikifanyika siku ambayo leo inaitwa siku ya Jumapili, ambayo kwa sababu majina ya Kiingereza yamepatikana na yameitwa na Warumi, na Warumi ambayo walipokea ibada hiyo na walikuwa wanaifahamu vizuri hizo ibada, ndio maana hiyo siku waliipatia jina, ndio maana hiyo siku waliipatia jina Sunday, yani siku ya jua, maana walijua kwamba ndio siku ambayo Mungu jua alikuwa anaabudiwa. Sikiliza, mama huyu baada tu ya kufa huyu mama ambaye ni Semiramis, walikuwa na lisanamu likubwa lenye matiti 7 na likuwa na mdomo mkubwa ambao mtoto anaweza kupita. Kwa kuwa Tamzi alikufa akiwa mtoto, kwa hiyo walikuwa wanatoa sadaka mara moja. Muumini analeta mtoto, wanaimba, kisha wanazini, tatu wanamtupa mtoto ndani ya sanamu hilo ambalo chini yake kuna tanuru ambayo inawaka moto, na kisha mtoto anateketea, na kisha urudi wakamshukuru Tamzi wao kuwa jambo la kwanza amewapa watoto, jambo la pili amewapa uzazi pamoja na mavuno. Baada zikaendelea kwa kila siku, kila mwaka kwa siku moja walikuwa wanatoa ibada za kafara. Sikiliza, huyo Tamzi tarehe yake kuu ambayo ilikuwa ina ya kumtoa mtoto kafara ilikuwa ikifanyika tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwa kila mwaka kama ishara kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa Tamzi. Kwa Tamzi ambaye ni mtoto wa Semiramis ambaye alipatikana kwa njia ya uzinzi, alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mpendwa. Na ndio maana walikuwa wanaenda kufanya ibada kila tarehe 25 mwezi wa 12, walikuwa wanakusanyika, muumini anatoa mtoto mmoja, na baada ya hapo wanamtupa pale katika ile sanamu, na hivyo anaenda huyo anateketea kwa moto. Wanasema kwa kweli wamesha muenzi Mungu wao Tamzi. Na hivyo Wayahudi walipotumwa utumwani Babeli walikuta sherehe ile inaendelea. Hivyo sherehe hii kwa Waisraeli waliendeleza kwa kumtoa mfungwa mmoja gerezani siku ya kuzaliwa Tamzi tarehe 25 mwezi wa 12. Na ndiyo siku ambayo Yehoyakimu ambaye ni mfalme wa Israeli alipata bahati ya kutoka gerezani, na hivyo akaielewa vizuri siku hii. Angalia Yeremia 52:31. Yeremia 52, Yeremia 52:31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Hao ndio ambao maelezo yanaeleza hapo. Kwa hiyo sikiliza, hiyo tarehe 25 ambayo ilikuwa inatumika katika ibada zile za kipagani kwamba Tamzi alizaliwa, mpaka leo watu wanaendelea kurithi mambo ambayo hawayajui mwanzo wake. Sikukuu ya tarehe 25 Disemba ya kuzaliwa mtoto Tamzi ambaye mimba yake ilikuwa haramu na tena kwa njia ya uzinzi, ndio siku waliodanganywa na Semiramis Mkewe Nimrodi kuwa alipata mimba kwa uwezo wa nguvu za jua, na ndiyo siku watu wanayozidi kusherekea mpaka leo, yani Christmas, kila ifikapo tarehe 25 Disemba ya mwaka, kwa madai kuwa ndiyo siku aliozaliwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Siku hiyo ilipokelewa na Warumi mwaka 168 kabla ya Kristo kutoka kwa Wayunani ambao pia walipokea mwaka 331 kabla ya Kristo kutoka kwa Waamedi na Waajemi ambao nao walipokea mwaka 539 kabla ya Kristo kutoka kwa Wababeli waliomkamata Yehoyakimu na Warumi wakaingiza kanisani kwa njia ya ujanja wa hali ya juu sana. Rumi wakaja sasa wakaingiza sasa kanisani, ila wenyewe walitumia utaalamu na ujanja mkubwa sana. Mtu mmoja ambaye anafahamika katika historia, Mfalme Konstantino aliyetawala mwaka wa 312 baada ya Kristo, akipokea madaraka kutoka kwa baba yake Constantius mpaka mwaka wa 337 akafariki dunia. Huyu baba anaitwa a man who changed the world history. Kwa maana wanahistoria na wanasayansi wote wanamuita mtu aliyewahi kubadili historia ya ulimwengu, na huyu anafahamika vizuri sana. Hata kwa wanahistoria ambao wamesoma historia vizuri wamempata vizuri huyu mtu. Alichukua ibada ya kipagani ya kuzaliwa kwa Tamzi, yani Mungu jua, na kusema eti Kristo alizaliwa siku hiyo, kwa sababu alitaka ionekane ya Kristo, na akayaingiza mambo hayo kanisani. Maana yeye alisema kwamba ameamini Ukristo na wakati bado alikuwa na upagani, hivyo aliingia katika Ukristo na baadhi ya mambo ya kipagani, na mojawapo ibada hizi. Na hivyo na utaona kwamba historia pia inaeleza, ndugu yangu, kwamba hata asili ya siku ya kwanza ya juma kwanza kuabudiwa, Konstantino ndiye ambaye aliyoanzisha baada ya kutoa summons na kutoa taarifa kwa utawala wake wote na dunia nzima kwamba serikali, ofisi za serikali zifungwe na wafanyabiashara wote wasifanye biashara siku ya kwanza hii ya juma, kuwepo na mapumziko. Ndio maana hata wikendi ikaongezeka kutoka kuwa siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Sabato tu na kuongezeka mpaka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye aliweza kuileta. Hivyo pia hata hii habari ya Krismasi yeye ndiye aliyeingiza kanisani taratibu. Kwa muda wa miaka 200 baada ya kuanza kwa makanisa ya Roman Catholic, walianza kuunda sera ya Konstantino. Historia yake Konstantino imelala katika damu ya watakatifu na pia ipo katika kamusi kubwa ya Oxford. Hii inapatikana sana. Leo Maria anafundishwa kama malkia wa mbinguni, chukizo kwa Mungu. Unajua ni kitu ambacho cha kushangaza. Yaani yeye ndiye anafundishwa malkia wa mbinguni, na wakati tumeona kwamba huyu Mungu Tamzi ndiye alikuwa malkia wa mbinguni. Wakina Konstantino kabla kanisa halijazaliwa walianza kutafuta namna watakavyo ingiza vitu hivi kanisani. Wakawakabidhi akina Justin ambao mwaka 500 baada ya Kristo. Wakati kanisa la Roman Catholic linazaliwa walikuwa wameruhusu vyote, lakini wasingeweza kuruhusu sikukuu kama Krismasi bila kusali siku ya miungu ile ambayo ilikuwa siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Na kwa kuwa Yesu alifuka Jumapili, sikiliza, walitoa mapendekezo kwamba watafundisha watu wafuate ufufuo wa Yesu ili kuficha miungu yao katika Kristo. Leo hii mambo ya Semiramisi bayo ni mamake Tamzi yameingizwa kanisani na watu wanasherehekea. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo jambo la pekee la kuangalia vizuri ni kwamba siku hii ambayo inasherekewa leo kama tarehe 25 Disemba kama Krismasi, ndiye ambaye mtoto Tamzi alizaliwa, ambaye ndiye ambaye baadaye walianza kufanya sikukuu, wanasherekea, wanatoa mtoto mmoja kwa sanamu ile ambayo ilikuwa na matiti saba na mdomo mkubwa ambalo ulikuwa anapitisha na kulikuwa na tanuru chini, hivyo mtoto anaenda anachomwa na kufa. Hivyo wanasema tayari Mungu Tamzi huyu tunamshukuru kwa sababu ametupatia watoto, ametupatia uzazi na ametupatia mavuno. Kwa ndio ambayo waenda kusherekea. Kwa hiyo hata leo watu wanaposherekea tarehe 25 Disemba, na kipindi hiki kimekaribia sana, utaona maandalizi na heka heka kubwa sana. Watu wanaendelea kusherekea ibada za kipagani, wakiendelea kumlilia Mungu wao Tamzi kwamba ndiye ambaye anawanufaisha, badala ya kumsherekea Mungu wa mbinguni ambaye ndiye ambaye anatoa uzazi, ndiye ambaye anatoa watoto, ndiye ambaye anatoa Anatoa mavuno, lakini wenyewe kwa kutokujua wanamsherekea Mungu Tamzi, wanamkumbuka Mungu Tamzi. Kisikiza mpendwa, kile kitoto Tamzi kilifika mwezi wa tatu. Sorry. Kicho kitoto Tamzi kilikufa mwezi wa tatu, na sherehe ya kukikumbuka kile kitoto zikawa zinaendelea, ambazo walikuwa wanafanya hivi, wanakwenda makaburini kuazimisha uhai wa Mungu wao Tamzi, na sherehe hizi zilikuwa zinaitwa Easter, yani badala ya kwenda kumwazimisha Nimrod ambavyo tumeona Nimrod baada ya kufa, hivyo alipokufa Easter ikabadilika ikaja kwa Mungu kwa huyu Tamzi. Kwa hiyo wakawa wanaenda kuazimisha uhai wa Mungu wao, wakiamini kwamba pengine bado hajafa, bado yupo anawaona. Kiza nikwambie ndugu yangu, na ndio maana leo hii utaona wengi wakati wa sikukuu za Pasaka wanakwenda makaburini eti kutengeneza makaburi, kumbe hawajui kuwa wanamlilia Tamzi. Wanalitaja jina la Bwana lakini mawazo yao ni kwa Mungu Tamzi. Sikiliza ndugu yangu, wote ambao wanasherehekea sikukuu za Pasaka wanasema kwamba wanaenda katika vilabu vya pombe, si kwenye madisco, si na nini, si wanafanya vitu vingi. Hao watu wanamlilia Tamzi, wanamlilia Mungu Tamzi, Mungu wa kipagani ambaye ndiye Mungu Baali, ambaye Agano la Kale wamekuwa wakiwa wanamwabudu sana Mungu. Amekuwa akikataza ibada kwa Mungu Baali. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Isaya 9:16 nasema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao waliongozwa na watu hao wameangamia. Wote ambao wanaongoza wamekosa, lakini pia na wale ambao wanaongozwa na wenyewe wameangamia. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza ndugu yangu mpendwa, nakupatia wito wa wakati huu. Baada ya somo hili, angalia sehemu ya pili na kumaliza somo hili la asili ya Krismasi na Pasaka. Baada ya kutambua kweli huu, yawezekana ulikuwa ukiadhimisha siku hizi, sikukuu hizi pasipo kujua. Pendwa, leo hii kupitia somo hili, hebu badilika. Yesu hajulikani siku ambayo alizaliwa. Na habari ya Pasaka, Pasaka ni habari ya kutawasana miguu na kula mkate na divai, basi hakuna vitu vingine. Tofauti na hapo ni ibada za sanamu, ni ibada katika miungu, ni ibada katika shetani mwenyewe. Ndugu yangu, nimewaletea somo hili kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba tunatamani tumtumikie Mungu, tumwabudu Mungu. Sikiza ndugu yangu, na ibada zote za Tamzi zilikuwa na alama T, ambayo kwa hiyo walikuwa wakimkumbuka Mungu wao, na watu waliomuuzi Tamzi waliangikwa kwenye alama T. Na hata Yesu alipowachoma dhambi zao na kwenda kinyume nao, walimuangika kwenye kiangiko chenye alama T. Kile kibao kilichoongezeka pale juu kiliongezeka ili kushika maandishi yaliyoandikwa Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, lakini ilikuwa ni T ya herufi kubwa. Wengi leo wamevishwa alama ya Tamzi, yani tunachukua ule msalaba wanajivika, wamevishwa alama ya Tamzi. Na ukiona hivyo ujue si mali ya Kristo, ni Tamzi. Yani yote ambao usikiliza wanajivika unakuta ni mali ya Tamzi. Ndugu yangu mpendwa, ibada dunia hii imetawaliwa na ibada za Mungu Tamzi. Imetawaliwa habari za ibada za wafu ambao wasikii, ni ibada za Mungu Tamzi. Kimbia mpendwa, hebu acha kusherehekea sikukuu hizo, kwa sababu Mungu anatamani tumkimbilie. Kitabu cha Yuda 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na imani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindane imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Ndugu yangu, maana kuletea somo hili ni kwamba tushindanie imani. Baba zetu wa imani akina Ibrahimu, akina Nuhu, akina Adamu, wote ambao walifuata mitume walikuwa wanamwabudu Mungu, hawakuwa wanaabudu ibada za miungu. Mungu mpendo wangu, naomba sasa anza kumwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana akubariki na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Kaniongoze mimi, yawezekana wakati fulani nimetumbukia katika ibada za miungu pasipo kujua. Kamuongoze pia na mtazamaji na msikilizaji wangu, yawezekana amekuwa akiadhimisha hizi sikukuu za Krismasi na Pasaka pasipo kujua, lakini leo ametambua ukweli kupitia masomo haya. Kamtangulie, kamuongoze Baba wangu wa mbinguni, hatimaye akaweze kupata badiliko la pekee. Kama nikiamini kwa jina la Yesu.